Kupitia ukurasa wa Clamvevo mitandao ya kijamii aliandika kwamba ni wiki 3 sasa sikuposti mwendelezo wa Big Boss. Apologize for my mistake, I got trouble, but kesho tunaachia episode ya 12 Big Boss non stop. Hivyo ndivyo alivyoandika. Ukweli ni kwamba ilikuwa ni muda mrefu sana ikiwa haijatolewa. Sasa huenda kwa anajiuliza kwamba ni kipi ambacho kipo nyuma ya pazia, lakini pia director au muongozaji wa movie hii ambaye huwa anasimama kama DOP, Death of Field, yeye huwa alisema kwamba the waiting is over, kesho chuma kitakuwa hewani, nishasema na sipindui kauli, we are in the kitchen now to finalize episode ya 12. E bwana, karibu. Hii ni Bongo Movie Network. Siku zote huwa tunakufahamisha yale yaliyojiri hasa nyuma ya pazia, na leo tupo na issue ya The Big Boss, moja kati ya movie ambayo imechukua muda mrefu sana bila kuweza kuonekana. Sasa watu wengi sana huenda wakawa wanajiuliza kwamba ni nini ambacho kipo nyuma ya pazia. Basi nikualike na kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hiyo, lakini pia kama ikiwa ni moja ya support kubwa sana kutuonyesha sisi ambao tunakupatia zile updates ambazo ni kamili zaidi. Sasa sababu kubwa ambazo zilisababisha movie hii icheleweshwe pamoja na production, lakini pia kumbuka hii movie inatumia bajeti kubwa sana. Ukweli ndio huo, inatumia bajeti. Au ukijaribu kuangalia kiuhalisia unaweza kujua bajeti haitumiki. Bajeti inatumika hasa kwenye upande wa production. Kuna muda inabidi taa zipatikane na taa zenyewe sometimes inakuwa ni za kukodi, lakini pia kuna namna fulani hivi ambao mazingira inabidi waweze kuyalipia bei kubwa sana na kile kinachohitajika. Pia wasanii pia wanahitaji pesa, lakini hayo yote yanafanyika, inabidi kazi ziweze kutolewa. Zisipotolewa manake ndo yale yale pesa zitakuwa hazitopatikana, manake hazitopatikana. Sasa kwenye kuleta kazi inabidi kazi iweze kuja inayoeleweka. Sasa sababu kubwa za kutokuletwa muda mrefu hapo, sababu ndio hizo. Masuala ya kifedha ndio ilikuwa sababu kubwa sana. Bajeti ilikuwa bado inasumbua sumbua. Kwa hivyo namna hiyo hapo ndio imevyokuwa. Kwa hivyo sababu kubwa sana ambayo ilipelekea hapo ni masuala ya kifedha, lakini pia upande wa production kulikuwa na shida kidogo. Kwa hivyo ikapelekea movie hii iweze kucheleweshwa kutokana na baadhi ya sini, pia kukosekana baadhi ya watu ambao walikuwa wanahitajika, lakini pia mambo ikiwa mengi sana hususan katika upande wa masuala ya kifedha. Basi na imani kubwa unaendelea kuona na kuenjoy sana, na hapa namaanisha kwamba kama ni YouTubers ambao umekuwa ukifuatia mambo ya YouTubers ni kwamba huwa wanalipa tarehe 22, ndio siku za kulipwa, tarehe 22 kila mwezi. Kwa hivyo kama utagundua ni kwamba ndio maana bajeti ilivyokuja, kwa hivyo pesa imevyopatikana, basi inabidi movie hii iweze kurushwa mapema faster kabisa kutokana na namna jinsi ambavyo pesa ilikuwa inasubiriwa. Kwa hivyo ndio maana utaona the waiting is over, maana yake kila kitu kipo sawa kabisa. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile ambacho unakipata hapa. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na hii ni Bongo Movie Network. Tukutane muda mwingine. Asante.